Al Kheri Online TV.
Wasallam. Waheshimiwa nyote mliopo hapa, itifaki imezingatiwa, sababu nikianza kukutajeni moja moja kwa uzito wenu, nadhani hizo dakika 10 zitapita na hiyo soda nitaikosa. Dr. Neema kanisaidia sana kazi yangu ambayo nilipaswa niifanye, sababu nikupeni siri tu, presentation ya mwanzo ambayo nilipewa kuwa angeipresent ilikuwa ni ya kiuchumi kweli kweli. Nikawa najiuliza kwa dozi hii, na tunaozungumza nao ni watu ambao uelewa wao viwango viko tofauti, sijui tutaitendea haki vipi hii mada. Lakini nashukuru kwa kubadilisha kwake gia hewani, imesaidia kuifanya hii mada iende vile ambavyo nilikuwa natamani bila mimi na yeye kuongea. Lakini pia itanisaidia nibadilishe ile discussion ambayo nilikuwa nimeipanga mwanzo, sasa hivi nije katika huu mtiririko ambao ameuleta, ambao ni mzuri zaidi, na naomba nimpongeze kwa kusoma audience yake na kuibadilisha na kuwa hivi ilivyo. Katika maelezo yake Dr. Neema, naomba nifupishe katika maelezo yafuatayo. Kwanza, ameashiria kwamba Waislamu hatuna tatizo la idadi. Idadi yetu tupo wengi, lakini kinachohitajika sasa hivi ni Waislamu watendaji. Watu wajifunze Uislamu kutokana na matendo yetu, sio kutokana na mihadhara yetu, sio kutokana na maandishi yetu peke yake. Muhadhara na maandishi ni muhimu, lakini kinachokosekana zaidi sasa hivi ni mienendo ambayo itaweza kusawazisha haya matatizo yetu tunayokabiliana nayo ya kiuchumi, ya kifedha, ya kijamii, kutokana na kufuata Uislamu vile unavyotakiwa. Hilo ni la kwanza. Pia alizungumza makasidi sharia, na katika makasidi sharia, yani lengo la kuweko sharia, ikiwemo kuhifadhi dini. Na tuanze kujiuliza sisi wenyewe, je, sisi katika nafasi mbalimbali ambazo tunazo, whether nafasi hizo ni katika familia, katika jamii iliyotuzunguka, au katika vyeo ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa, tumeihifadhi vipi dini? Akagusia pia kuhusu suala la kuhifadhi heshima na vipi makala mbalimbali yanarusha. Wakati mwingine sisi Waislamu wenyewe tunafurahia tunapoona taasisi nyingine zimetukanwa, badala kwenda kuzihifadhi kwa kuzitolea au kuzifanyia tafiti kupingana na yale ambayo si ya kweli yameelezwa kuhusu taasisi zetu mbalimbali, na iko taasisi ambayo ilitoa mfano wake hapo. Heshima zetu tumekuwa tukivunjiana hata sisi wenyewe. Sheikh Alfani amezungumza mada nzuri sana kuhusu uongozi pale. Tujiulize, wangapi kati yetu tunalinda mbali ya heshima zetu, lakini heshima za viongozi wetu? Wangapi kati yetu tunachangia ima kupitia mitandao ya kijamii au fursa mbalimbali tunazozipata kuvunjiana heshima sisi wenyewe? Pia swala zima la kuhifadhi kizazi ni katika makasidi sheria ambayo Dr. Neema aligusa kwa mbali, na tujiulize leo katika watoto ambao wanazaliwa nje ya ndoa, wajane na wake ambao tunawatelekeza, hatuwahudumii inavyopasa, na unaweza kwenda mambo mengi tu, lakini pia hata katika kuhifadhi mali ni katika makasidi ya sheria. Sasa kwa ufupi hayo aliyozungumzia, na naomba niishie hapo. Lakini jingine ambalo alizungumzia ni lile suala linaloashiria kwamba Waislamu tumeshapewa nyenzo za kukabiliana na matatizo, whether ni ya kiuchumi ambayo yanatukabili au ya kijamii, lakini hatujiamini mpaka atokee asiyekuwa Muislamu ayasifu, ndipo tunazinduka. Ametaja gazeti la Vatican lile.
Ambalo Sheikh Mohamed Isa mara nyingi huwa analizungumza katika mihadhara yake, lililozungumzia kuhusu miamala ya kifedha ya inayokwenda kwa mujibu wa sheria, vipi ilivyo madhubuti na inaweza ikaiokoa dunia katika majanga yake mbalimbali inayokabiliana nayo. Sasa nakumbuka wakati tunaanzisha kozi za Islamic Banking, Islamic Economics Zanzibar University zaidi ya miaka 20 iliyopita, miongoni mwa waliokuwa wakitucheka ni Waislamu wenzetu. Asema hizi mnakuja na nadharia zitatumika wapi ulimwengu huu tena karne hii ya 14? Sasa matokeo yake wale wale vijana ambao kule walionekana wanapotezewa muda, ghafla IMF, World Bank, baada ya mtikisiko wa kiuchumi iliyotokea ile, wakathibitisha kwamba miamala inayofanywa kwa mujibu wa sheria haikuyumba wakati wa mtikisiko wa kiuchumi. Ndipo na sisi tulipoanza kuona kwamba la, kumbe wale wenzetu walikuwa hawapotezi muda katika kuwasomesha watoto wetu hizi mada. Kwa hivyo tunalo tatizo hilo la Uislamu kwamba Qurani tunayo, Sunna tunayo, Sira tunayo, na miongozo mbalimbali ya waja wema waliotangulia tunayo, lakini hakuna anayesimama mbele kwa fahari akasema kwamba hiki ndicho ambacho kinapaswa kuokoa ulimwengu katika yanayokabiliana nayo. Kinyume chake, sisi wenyewe anapokuja mmoja kutuzindua kuhusu mambo hayo, ndio tunakuwa wa mwanzo kumpinga. Sasa tunalo tatizo hilo la kwamba hatujiamini kwamba Mwenyezi Mungu aliyetuteremshia hiki kitabu na akatuletea miongozo, na ni yeye ambaye alisema inni ja'ilun fil ardi khalifa, na akatuwekea miongozo wa vipi kuzitumia hizo rasilimali ambazo tumezikuta katika ulimwengu, kwamba anajua zaidi mahitaji yetu yaliyopita, ya sasa hivi na yajayo. Lakini mpaka atokee mtaalamu wa Benki ya Dunia au shirika la fedha la kimataifa, ndiyo tunaamini kwamba kweli hiki ambacho tumeelezwa na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake ni sahihi na kinaweza kufanya kazi, si katika miaka karne 14 zilizopita tu, lakini hata wakati huu ambao tunao. Alizungumza pia kuhusu miradi, na hili naomba nilisisitize kwa sababu tukisoma katika historia ya Uislamu, na napenda kusisitiza hapa suala la historia ya Uislamu kwa sababu mimi ni muumini wa ile kauli ya kwamba hautengenei mwisho wa umma huu isipokuwa kwa yale ambayo yaliutengeneza mwanzo wake. La yuslih akhir hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluhu. Kwa hivyo kadiri ambavyo tutafuata ile mienendo ya waliotangulia, kwa namna ambavyo aliyetuleta juu ya ardhi na kutupa neema mbalimbali na kutuelekeza namna gani ya kuzitumia ipasavyo, ndivyo matatizo yetu mengi yatapotatuka. Sasa unajiuliza, katika mambo ambayo tunajifunza katika sira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungukwa na wafanyabiashara na matajiri ambao walitoa walivyoruzukiwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuendeleza Uislamu. Sasa hivi Waislamu hatuna uchache wa matajiri. Sasa hivi Waislamu hatuna uchache wa rasilimali. Sasa tunajiuliza, je, tumezitumia vipi rasilimali hizi? Tumetumia vipi utajiri wetu katika kuhakikisha kwamba tunajijengea zaidi akhira yetu bila kuiacha dunia yetu? Hilo ni suala ambalo kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza, kwa sababu wanaopaswa kulitekeleza hili si matajiri kwa wale 10 tuliotajiwa tu, lakini kila mmoja wetu tuliopo hapa na wanaotusikiliza, wanaotuangalia, Mwenyezi Mungu amempa sehemu ya utajiri ambayo akiitumia ipasavyo inaweza ikatusaidia sana katika kutatua matatizo yetu yaliyo mengi.
Soda bado kidogo.
Jingine ni suala la utafiti. Utafiti ni katika nyenzo muhimu sana ya kutuendeleza. Bila kufanya utafiti Tatizo ni nini, liko wapi, chanzo chake ni kipi, na matokeo yake sasa inaishia kuiga mbinu zinazotumiwa na wenzetu katika kukabiliana na mambo ambayo tayari dini yetu imeshaweka taratibu, imeshaweka mifumo ambayo tulipaswa tu kuumiza vichwa kama ambavyo waliumiza waliotangulia kina Khawarizmi, Ibn Sina na wengine, na hatimaye ulimwengu ukapiga hatua kubwa sana, kwa sababu sote tunaelewa kwamba Uislamu kama ambavyo mtume wetu ameletwa rahmatan lil alamin, na mafunzo yake pia ni rehma kwa viumbe wote. Kwa hivyo tunapozungumzia swala la Islamic banking, haliishii kwamba wanaofaidika na Islamic banking ni Waislamu peke yao, na utatuzi wa Islamic banking katika matatizo ya ujasiriamali, katika utatuzi wa watoto wetu wanaotaka kusoma, katika utatuzi wa kupata vituo vyetu vya afya, yote haya vinapofanyika vinawafaidisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo swala la utafiti ni wajibu wetu, na aya mbalimbali zinahimiza hilo kwamba je, hamtafakari? Je, hamsafiri mkaona? Yote haya kutufanya tujifunze ili hatimaye tukirudi tuwanufaishe watu wetu na walio na wenzetu. Naomba nimalizie kwa sababu nimeshaletewa ile chupa ya soda kama mnavyoiona, kwa kusema kwamba Uislamu katika kukabiliana na ya majanga mbalimbali yakiwemo ya kiuchumi umekuja na njia mbili. Njia moja ni kuhimiza kufanya yaliyokuwa mazuri, ndio linakuja lile swala kufanya kazi, na lokuja suala inna Allaha yuhibbu an yara ahadakum idha amila amalan yutqinhu, Mwenyezi Mungu anapenda kuona kwamba mmoja wenu akikifanya kitu anakifanya vizuri kabisa, mambo ambayo yanasaidia katika productivity. Uislamu umekuja na upande mwingine wa yasaidia kuepukana na majanga mbalimbali. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa jazakumullahu khairan.
Unaangalia Al Kheri Online TV.